Yaani huyu ni president amefika mahali anaongea ni kama Omosh 1 Hour akiwa pale Jacaranda wakibishana na kuargue na wakina Kimbikimbi. Hmm? Huyu ni head of states anaongea tu kama Omosh 1 Hour akiwa pale Jacaranda akigombana na kubishana na kina Kimbikimbi. When did we reach here as a country? Hapa ni wapi tumefika as a country? Eh? Mahali a head of states anaweza chukua microphone apande juu ya gari aongee zile vitu zenye alikuwa anaongea na bado anaendelea kuongea. How? Hmm? A head of state inafaa kuwe a unifying factor, mtu mwenye analeta watu pamoja. Hmm? That is what a president does. Lakini sasa hii ya kudivide people, ya kuongea upuzi juu ya magari, hey, yeah, that one nayo, I Mr. President, you've stooped so low. Hey, kumekuwa na watu wengine, kumekuwa na other presidents, but this one you've stooped so low. You cannot argue and talk like guy. Hii safari ya Singapore sasa tutafika? If mtu mwenye nafaa upeleke watu Singapore unaweza ongea hizo vitu zenye unaongea, tunafika lini? Hii Singapore yenyewe sioni hata tukifika. 'Cause what are those? A head of state, you cannot reduce yourself to somebody, a heckler. Hmm? You cannot reduce to yourself to the level of akina Omosh 1 Hour. Hizi ni vitu za kuwaachia watu wenye wanabishananga pale Jacaranda kwa uwanja waongee na mabloggers. Hmm? A head of state, you are supposed to do better. Hey, Mr. President, hapo nayo hapana. Hiyo nayo umecheza mbaya. It is so low of you. Heri hata ungenyamazia. You've reduced yourself to a blogger. We, Kenyans, tulifika aje hapa? Hii ni mbaya. 'Cause we ni kubaya. And there are still how many months to election? 15 good months. So this is what we are going to hear. Mchongoano na matusi. It is just a very sad affair. It is just so sad. We, it is sad.
Sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu, mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise, ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa bure kabisa. Ama namna gani? Hawa watu ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Kama mnaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea. Ama namna gani? Hawa watu walisema hawana agenda. Mimi 1% of my time I will deal with you. 99% of the time nitafanya barabara, nitafanya affordable housing, nitafanya market, nitaunganisha stima, nitapanga Kenya, Kenya isonge mbele. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasaidia hawa watu at least wawache, wapunguze kulala, wapunguze mambo ya weight, ndio at least wafikirie pengine wakapata agenda kidogo tupate kushindana. For now they don't have any agenda. Ama mnasemaje? Waungwana wa Busia, mnasema tuendelee pamoja, tupange mambo ya maendeleo. Hebu wale wanasema tupange maendeleo, nione tupange maendeleo, tupange maendeleo.
Mimi niko hapa na viongozi wenzangu, niko hapa